The next round of elections.
Na Kenya itaanza kutoa chanjo ya Mpox katika siku zijazo. Walengwa wakuu kwenye utoaji wa chanjo hiyo ni walio na magonjwa sugu haswa katika kaunti 13. Hii ni baada ya Kenya kupokea dozi 10,700 kupitia ushirikiano kati ya serikali na mashirika kadhaa ya kimataifa. Akipokea shehena hiyo ya chanjo katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA, Katibu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema chanjo hizo zitasaidia kukabiliana na virusi hivyo ambavyo vilikuwa vimesambaa kuanzia mwezi Disemba mwaka jana.
At risk and who need it most, including those people who are living with HIV. Our hope is that this is the first shipment of more to come.
Mpox is a zoonotic, and this is a reminder that human health is tied to animals and the environment. And a request and an urge to all of us to adopt the One Health approach.
These vaccines have been secured through collaboration between the government of Kenya and our key partners. We have the World Health Organization, we have UNICEF, we have Gavi, we have Vaccine Alliance, Africa CDC, American CDC, and everybody else, because Kenya is not an alien and it's not an isolated country. We are going through the challenges of the world, which each and every other country is going through.